Ni katika mkutano wa kampeni katika jimbo la Kiembe Samaki ambapo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ndugu Khalid Salum Ali amewataka wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kukichagua chama hicho ifikapo Oktoba 29 mwishoni wa mwezi huu. Hayo ameeleza wakati alipofunga mkutano wa hadhara wa jimbo la Kiembe Samaki uliofanyika katika uwanja wa mpira Shakani hapa visiwani Zanzibar. Akigusia swala la miundombinu ya barabara inayoendelea kujengwa na uongozi wa awamu ya 8, amesema kuwa kwa mwananchi yoyote atakayehusika kupisha ujenzi wa miundombinu ya serikali kwa kutumika eneo lake atalipwa fidia stahiki na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Barabara zilitakiwa zijengwe kilomita 196.7 tu ndani ya miaka mitano. Dr. Mwinyi anajenga zaidi ya kilomita 1084 hivi sasa. Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini ndani ya hayo, kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar tunajenga flyovers mbili. Miradi imejengwa, wao wanasema oh, flyover hii tuta. Alokuambia nani kama lile tuta? Lakini pia wanapita humu kudanganya watu, labda hawalipwi fidia. Kila atakayehusika, na hilo ni agizo la Mheshimiwa Rais, atalipwa fidia yake stahiki popote alipo, Unguja, Pemba, mjini, vijijini. Na kuna utaratibu kwa yoyote ambaye hakuridhika, basi alete malalamiko yake, na malalamiko hayo yanasikilizwa na yanafanyiwa kazi. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Nataka niseme jambo moja. Leo tunafunga mkutano huu, lakini hatufungi kampeni za jimbo hili. Tunafunga mkutano wa hadhara, lakini sasa kazi kubwa tuliyobakishiwa nayo ni kuhakikisha tunapita nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa. Wale waliokuwa bado wanayumba yumba tuwarudishe kwenye mstari tarehe 29 wakaweke kura kwa CCM, wagombea wote wa CCM. Na kazi hiyo ni yetu sote. Kila mmoja wetu hapa adhamirie kuwakamata watu 20 hadi 30. Tukifanya hivyo tunashinda uchaguzi huu asubuhi mapema kabisa, tutashinda. Tusiende kulala, tuende tukafanye kazi. Sasa ndo tudhamirie kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni nzito, mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, majirani zetu, watoto wetu, ndugu zetu, wote tuwashtue na kuambia kwamba kura kwa CCM. Baada ya kusema hayo kwa heshima na taadhima na kwa kujali muda, sasa naomba nitamke rasmi kwamba mkutano huu wa tatu katika jimbo hili la Kiembe Samaki nimeufunga rasmi. Na washukuru sana, lakini sijafunga kampeni zetu za CCM hadi kieleweke tarehe 29 Oktoba 2025. CCM oye!
Naye mgombea uwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki Abdullah Kamboto Abdullah amewataka wananchi wa wadi ya Chukwani kuweza kuipa ushindi CCM ili kuweza kutatuliwa changamoto walizonazo. Sanjari na hayo, amewanasi wananchi kuweza kuitunza amani ya nchi ili kuondosha migogoro isiyokuwa lazima, kwani amani ndio msingi wa nchi.
Naomba niwasihi sana, tujitahidi kutunza amani ya nchi yetu, kwani amani ndio imetufanya sisi leo hii tuwepo hapa. Bila amani tusingekuwepo hapa. Na tutapomaliza kupiga kura, basi tuondokeni eneo la tukio, turudini nyumbani tukiwa na uhakika wa ushindi, ili matokeo yetu tusikilize tukiwa nyumbani. Hii yote ni kwa sababu tusivunje amani. Chama cha Mapinduzi ni chama cha kupigiwa mfano katika mambo mengi mazuri. Hivyo basi, naomba hususan sisi wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki tuwe mfano wa kudumisha amani ifikapo tarehe 29. CCM oye! Mapinduzi! Kutokana na muda, yako mengi nilitamani niongee siku ya leo, lakini muda umetutupa mkono.
Naomba nichukue nafasi hii nimwombee kura Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ikifika tarehe 29 tunaomba tukampe kura nyingi nyingi za kishindo. Samia! Samia! Lakini pia nimwombee kura Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tukampe kura nyingi za kishindo. Mambo mengi amefanya na sisi ni mashahidi, hatuna haja ya kuelezea. Dr. Mwinyi! Lakini pia nichukue nafasi hii nimwombee kura mbunge wangu Al Alili Mirza, mbunge mwenye uchu ya maendeleo katika jimbo letu hili la Kiembesamaki. Naomba ikifika tarehe 29 tukampe kura nyingi sana za kishindo. Al Halili! Al Halili!
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.